Na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea naumia ukiingiza uume, lakini kabla ya kuendelea na somo letu ni kwamba kama unahitaji ushauri zaidi pamoja na video za stress za mapenzi, basi utanitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736, na kwa yule ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Somo letu ni kwamba naumia ukiingiza uume. Kuna sababu ambazo huwa zinatolewa au kuna vitu ambavyo watu wengi wanazungumza kwamba mwanamke, kwa nini mwanamke au kwa nini ninapokuwa nafanya mapenzi mwanamke anasema naumia. Kuna vitu ambavyo kama ulikuwa ufahamu mwanaume, basi ni vizuri kuvifahamu, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake huwa wanaona aibu ya kusema kwa nini wanaumia wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanaume ambao upo katika ndoa ama mahusiano uweze kujua ni kwa nini huyo mwanamke au ni kwa nini huyo mkeo anakuambia ukiingiza uume naumia. Kuna sababu ambazo zinapelekea ambazo wanawake wengi wanaogopa kusema kwa mwanaume au kwa mpenzi wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuzifahamu hizo sababu ambazo zinapelekea mwanamke kuwa anapiga kelele au anakwambia uchomoa na ukiingiza tu unaumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu ni sababu gani ambayo inapelekea mwanamke kuzungumza hilo neno. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba kutomwandaa vizuri mwanamke. Mwanamke usipomwandaa vizuri na kutoa uteute, hali hiyo itafanya unapoingiza uume kutakuwepo na msuguano. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata maumivu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanaume, kama unatamani mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, hakikisha unampapasa katika sehemu au unamwandaa vizuri. Nitakueleza jinsi ya kumwandaa vizuri mwanamke ili mwanamke aweze kutengeneza uteute. Lakini kama hana uteute, basi unaweza kununua KY ambayo inasaidia sana mwanamke kuweza kutengeneza, yani kuweza kilainishi ambacho kinasaidia sana wakati unapokuwa mnashiriki tendo la ndoa kama mwanamke ana uteute, kwa sababu kuna baadhi pia ya wanawake ambao hata wapapase vipi hawatengenezi uteute mwingi. Kwa hiyo kama unaona mwanamke ana uteute mdogo, basi unaweza kununua KY. Ni mafuta fulani ambayo ni kilainishi ambacho kinasaidia sana kwa mwanamke ambaye ana uteute mdogo. Lakini kuna sehemu ambazo pia mwanamke ukimgusa tu lazima aweze kutengeneza uteute mwingi ili muweze, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, mwanamke asiweze kupata maumivu na kutoa kauli ya kusema chomoa naumia, au ukiingiza uume tu naumia. Ni kwamba sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kuichezea zaidi na zaidi ni kisimi, lakini ni kwamba hicho kisimi unakuwa unaburuza uume wako katika hicho kisimi. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi, na pia hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute. Na pia jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya huko katika sehemu za mwili wa mwanamke, kwa mfano masikio, si uti wa mgongo, utakuwa umeshapapasa, lakini kuna sehemu ambazo nakutajia ambazo ni muhimu sana, ukizitumia basi mwanamke ataweza kutengeneza uteute na pia ataweza kutoa majimaji ambayo itaweza kusaidia wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu kabisa kabisa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unaburuza uume wako katika kisimi cha mwanamke, aliyotafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia hatua nyingine au sehemu nyingine ambayo inaweza kumfanya mwanamke aweze kutoa uteute ni kwamba unakuwa unapiga piga taratibu kwenye kisimi, alafu yani mfano ni aina ya kisimi kiki, unakuwa unapiga piga uume, unakuwa unapeleka hivi kisimi, unapiga piga, unakurudisha hivi, hali hiyo inafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia mwanamke ambayo ni hisia zaidi. Na pia unaingiza kidole cha mkono wowote katika uke wa mwanamke, alafu unakikunja hivi, yani kidole ukishaingiza unakikunja hivi. Kwa hiyo G-spot ya mwanamke iko ndani ya uke. Kwa hiyo unapokunja kidole hivi, hakikisha unaweza kuchezea ndani ya uke. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia ni kwa sababu G-spot ipo ndani ya uke, lakini kwa juu zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapoingiza kidole Unakuwa unapekecha katika G-spot taratibu taratibu. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi. Kwa hiyo inapofanya mwanamke anapotengeneza uteute mwingi, hata ukiingiza uume mwanamke aweze kusema naumia unapoingiza uume. Kwa hiyo hiyo ndio siri ambayo nimekupatia ya kuweza kutengeneza uteute au hisia zaidi za mwanamke ambazo zitafanya mwanamke aweze kutoa uteute, na hali hiyo itafanya mwanamke wakati anapokuwa anafanya mapenzi asiweze kusema naumia, hata kama hata kama una uume mkubwa. Lakini fahamu kabisa kwamba mwanamke yoyote kama hujamwandaa lazima aseme naumia, kwa sababu kutakuwepo na msuguano mkali wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini pia kama mwanamke hana uteute kabisa kabisa, basi unaweza kupata mafuta KY ambayo yataweza kukusaidia. Lakini kama utahitaji pia jinsi gani ya kuweza kumwandaa mwanamke kwa vitendo, basi kuna video za maandalizi ambazo ninazo zitaweza kukusaidia. Kwa hiyo unaweza kunicheki kwa namba ambayo inapita hapo chini uweze kupata video za maandalizi. Unaweza kusoma video za maandalizi kwa njia ya WhatsApp, inaweza kukusaidia na uweze kuzipata ili mwanamke uweze kumwandaa vizuri, na pia mwanamke aweze kujua jinsi gani ya kuandaliwa ili aweze kutengeneza uteute ambao utafanya msiweze kupata maumivu kabisa. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea mwanamke kusema naumia ukiingiza uume ni kwamba uume mkubwa. Kuna watu wana uume mkubwa. Kuna wanaume wana uume mkubwa. Lakini tutambue kwamba pia uume mkubwa ni sehemu mojawapo au ni chachu mojawapo ambayo inaweza kupelekea mwanamke akasema naumia ukiingiza uume. Na pia kama una uume mkubwa, basi fahamu kabisa inaweza kupelekea hata ndoa yako ikavunjika. Kwa hiyo hakikisha unapunguza, sio utapunguzaje uume. Lakini ndoa nyingi zimeweza kuvunjika kwa sababu ya mwanaume kuwa na uume mkubwa. Kama ulikuwa hujui, basi fahamu kuna wanaume ambao unajikuta wanaume mkubwa wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa na wake zao wanakuwa wanapata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea mwanamke kukimbia ndoa kwa sababu ya uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama una uume mkubwa, basi ni vema zaidi turudi hapa juu kabisa. Ni vizuri zaidi kama una uume mkubwa ukamwandaa mwanamke vizuri zaidi, yani kwa muda mrefu. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi. Kwa hiyo unapofanya hivyo, mwanamke wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa asiweze kupata maumivu makali. Lakini kama hujamwandaa mwanamke alafu una uume mkubwa, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupiga kelele. Kwa hiyo hali hiyo kama kila siku unafanya ndani ya wiki, mwanamke anakimbia ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama una uume mkubwa, basi ni vema zaidi kumwandaa vizuri mwanamke kwa jinsi nilivyosema. Unaingiza kidole katika uchi wake, lakini unakikunja, unakuwa unachezea G-spot. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutoa uteute au maji maji ambayo itafanya hata ukiingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na kutoa kauli ya kwamba naumia ukiingiza uume. Na pia jambo lingine ni kwamba kuwekwa staili ngumu. Kuna staili jamani ambazo ni ngumu sana. Unakuta mwanamke unambitua, unamweka kwenye dari. Ni staili ambazo ni ngumu. Kuna staili ambazo ni ngumu kabisa ambazo tu ukiingiza uume lazima mwanamke asikie uume umetokea kwenye koo. Kwa hiyo mfano kwa staili moja wapo inaitwa kijiko style. Hii kijiko style kama unatamani kumkomoa mwanamke basi unaweza kuitumia. Ni staili ambayo mara moja moja unakuwa unamkomoa mwanamke ili aweze kukuheshimu kwamba wewe ni mwanaume. Lakini kama unazitumia mara kwa mara, hizo ni staili ambazo lazima mwanamke atakwambia ukiingiza uume naumia. Ni staili ambazo unamkunja mwanamke kama kambale. Alafu ukishamkunja mwanamke kama kambale, ukiingiza tu uume lazima mwanamke apige kelele. Kama sio kukoa lazima apige kelele. Ni kwamba kuna staili ambazo zinaumiza zaidi mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama unatamani mwanamke asiseme hivyo, basi kuna staili ambazo hautakiwi kuzifanya. Hautakiwi kuzifanya ili mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na asiweze kutoa kauli ya kwamba ukiingiza uume naumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, au hizi ndizo sababu ambazo kuu zinazopelekea mwanamke kusema ukiingiza uume naumia. Kwa hiyo nimeweza kusogezea wewe mtazamaji na msikilizaji uweze kujifunza zaidi na zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kwa yule ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri zaidi pamoja na maoni zaidi. Kama utahitaji kutazama video za stori za mapenzi, basi utaweza kunitumia, nitaweza kukuambia, nitaweza kukutumia. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hizi katika magrupu ya WhatsApp au share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mada hii ya kwamba naume akiingiza uume. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.